Na mtazamaji, karibu tena kwenye taarifa zetu za leo mashinani. Sasa moja kwa moja ni kurudishe hadi katika eneo hilo la Cheploch palipotokea ajali ambapo kamishna wa kaunti ya Baringo anazungumzia ajali hiyo.
No, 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 no. It's not exciting. Uko tayari wewe? Wewe ukisema kuta maneno, what do you mean? I'm older than you. You are boyo. Simwa. Unajua how many videos we have mpaka international. Haya, waanze kuongea. Haya, waanze kuongea. Okay. Kwanza kwa niaba ya watu wa Baringo nataka kusema pole, tumempoteza kijana wetu chipukizi, kijana ambaye alikuwa anatoka kazi Chemjor, na mimi nasema pole kwa familia na watu wetu wa Kiboino Baringo. Ya pili, ningependa kusema asante kabla sijamwalika mwenzangu ambaye ndio lead spokesman kwa hii disaster, Dr. Omar wa Elgeyo Marakwet, County Commissioner Marakwet. Ningesema asante sana kwa watu wetu wa SBI ambao wanatujengea barabara hapa. Ningependa kusema asante kwa wananchi kwa kutupasha habari kwa ile njia yetu ya kawaida ya kutupa habari sisi watu wa serikali. Ningependa kusema asante kwa polisi. Ningependa kusema asante kwa hao watoto wetu ambaye sasa hivi nataka kuongea na wapenda nikipita hapa, hawa watoto divers ambao wamejitolea na kututolea huyu mtoto wetu hapa kwenye majini. Basi bila kusema mengi, kitu cha mwisho ningesema ya kwamba tunaomba wananchi na madereva wetu katika hii barabara yetu ya Kabarnet 10 ina kona nyingi vile nilivyosema hapo awali, tunaita 30 corners. Tafadhali tuwe waangalifu. Kama serikali tutaangalia vile tunaweza fanya kukava hii. Mwisho, nimepata pia habari kutoka kwa gavana wetu Mheshimiwa Kiptis ambaye amekimbia Nairobi, ameniambia nimpitishie habari. Tunafanya kazi kwa ndani, kuna officers wake hapa ambayo wamekuja hapa kumwakilisha. Tuko na waziri hapa wa disaster, tuko na Bolei, tuko waziri rafiki yangu Mheshimiwa MCA wetu Bwana Kibet, namuita meya wa Kabarnet, tunasema asante. Kwa hivyo kwa hayo ningependa sasa kumwalika County Commissioner wetu Daktari Omar ambaye ndiye amekuwa spokesman wetu tangu hili janga lianze, aendelee. Asanteni sana.
Naam, Bwana Omar, ukituzungumzia tungependa kujua identity yake ni nani, anahudumu wapi?
Huyu ndugu yetu aliyetuacha jana usiku anaitwa Daniel Chemjor na tunaambiwa ni mtu mwanamume alikuwa akifanya kazi kwa production department ya K24. Tunahuzunika kuwa tumempoteza, lakini tumeshughulika kutoka saa 5 usiku jana mpaka saa hizi, na nikawahakikishia wananchi wa pande zote mbili kuwa tutafanikiwa kwa msaada ambao tumepata kutoka ndugu yangu Bwana Wafula from Elgeyo Marakwet, kwa msaada ambao tumepata kutoka kwa kampani ya SBI, kwa msaada ambao tumepata kwa polisi, kwa msaada ambao tumepata kwa wananchi wote pamoja divers, tulifanikiwa na target yetu ilikuwa by this time tuwe tumetoa hii gari na tumetoa mwili. Tumefanikiwa, tunasema asanteni, asanteni, asanteni sana. Na pia napenda kuwashukuru afisa wote wa serikali ambao wako hapa kutoka pande zote mbili. Tumeshukuru kwa mambo yote ambayo tulifanya kazi pamoja kama one team. Mimi kama incident commander yenu nina furaha ya kuwa tumefanikiwa kutoa mwili in good time. Na tumekuwa na wazazi wa huyu kijana wako na sisi hapa, wako pale. Wamekuwa na sisi pia, wamejumuika na sisi kwa njia ya upole. Tumefurahi kuwa hawakuwa na emotions ya kupita kiasi. Wametuelewa na wamekubali amri zetu mpaka sasa hivi tuko nao, na ndio hawa mzee tuko hao. Kwa hivyo sasa mwili umeelekea Kabarnet na gari pia itaelekea huko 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 kwa Kabarnet, kwa sababu ilikuwa ni mapendeleo ya wazazi iwe ni rahisi kwao kujumuika, kushughulika na mwili wao na kushughulika na mambo yanayohusu mwenye alituacha ndugu yetu.
Imebainika nini kilifanyika tafadhali?
Pardon?
Imebainika nini kilifanyika?
Kitu kilichofanyika ni kwamba hii ajali ilifanyika kwanza saa 5 usiku, na tulipojulishwa immediately sisi askari wetu kutoka Keiyo South na kutoka Baringo walikuja kutokea hapa. Inavyoonekana vile hii gari ilivyotoka kule upande wa Elgeyo Marakwet, bila shaka kuna dalili zote ambayo inaonyesha hii gari ilikuwa inaenda kwa spidi kali. Iligonga rails, iligonga vigingi vya simiti vizito na ikapasuka. Hata vile ukiona hali yake vile ilivyotoka hiyo gari, hiyo gari ilikuwa kwa spidi kali sana, na inaonekana hii kona ya hapa hakuweza kuimudu huyu ndugu yetu, ilibidi sasa a lose control mnaingia paka kwa mto. Kwa hivyo ni vizuri kwa haikuhusisha watu wengi, ilikuwa ni yeye peke yake, na tukapata mwili vizuri in good time, haujaharibika, ni mwili ambao uko sawa sawa. Tutaupatiana tu, amepelekwa hospitali, Kwa mochari na wazee wake wako hapa.
Naam, mwishowe kabla tujazungumza.
Naam.